Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, matukio na taarifa mbalimbali zinazojitokeza ndani na mipaka ya Tanzania. Karibu ambatana nami sambamba kabisa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kuturn on notification baada ya kubonyeza alama ya kengele na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Comment yako ni muhimu zaidi. Na leo tunajikita katika ulimwengu wa burudani zaidi. Nadhani nikisema neno Harmonize kila mtu unatambua ni nini kinachoendelea. Kwanza kuna mambo makuu matatu kama si manne. Kubwa, umaarufu na jina kubwa sana saizi ndani ya Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, Afrika na dunia kwa ujumla. Lakini pili, humbleness, hali ya kuvumilia, nguvu ya kuwa kimya hata unapozungumziwa vibaya, lakini ile nguvu ya kutii. Ila tatu ni pesa. Ni pesa. Japo kuna mbwembwe ndani yake, inaweza kuwa sifa ya nne, lakini pesa ni miongoni mwa sifa kubwa ambayo pia unaweza kuitaja kwa Harmonize. Amesikika mara nyingi ama imesikika mara nyingi sana akitamkwa kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wanalipa kiasi kikubwa zaidi kwa wasaidizi wake, tena bila longolongo. Lakini amesifika kuwa miongoni mwa wasanii wanaolipa vizuri zaidi producers wakiwa studio. Lakini pia ni miongoni mwa wasanii wanaohonga vizuri sana nchini Tanzania. Sasa leo jijini Arusha bwana, kwenye show ambayo inatarajia kuwakutanisha jukwani kati yake yeye na Rayvanny, wote wakiperform katika viwanja vya shule ya msingi Ngarenaro huko, katika show moja matata ya wazi kabisa. Harmonize ameamua kuonyesha jeuri ya pesa akiwa na mpenzi wake Brianna TZ. Amekuja kutuonyesha kwamba yes, pesa inapatikana na pesa inazungumza. Nadhani alijua kabisa kwamba ni miongoni mwa show ambayo itakuwa na ushindani sana kwa upande wake. Si ushindani wa jukwani tu, bali hata ushindani wa namna watu watakavyowatizama. Akafikiria ni mara nyingi sana ameingia na magari, mara nyingi sana amekuwa na msafara wa kutisha, bodyguards na mambo kaa hizo hapo. Akaona sasa ni vema kufanya kitu cha utofauti zaidi, hata kama pesa itakukosti. Hivi unajua gharama ya kukodi boti ya kwako kutoka tu Dar es Salaam mpaka Zanzibar? Unajua bei yake? Achana na boti. Unajua gharama ya kukodi ndege private kabisa? Unapanda wewe na watu wako muhimu tu, au wewe na mtu wako muhimu peke yake kwa nchi kama ya Tanzania. Usiniulize bei wala usijipe maswali magumu zaidi. Harmonize amekuja kutujibu kwamba yeye pesa ipo, kwamba kashuka uwanjani na ndege private kabisa, na kazi ni kumshusha tu na kuendelea na shughuli zingine, jambo ambalo alipotua pia kulikuwa na magari ya kifahari ambayo yanatakiwa kumpokea na kuelekea sehemu atakayoketi. Hii ni dhahiri kwamba kwa namna moja ama nyingine muziki wa Bongo Flava unalipa, lakini pia biashara zao ambazo sisi hatuzifahamu huenda pia zinawaingizia kipato kizuri zaidi. Speaking of Harmonize, amevunja rekodi nyingi sana hivi karibuni, lakini pia mauzo yake yamekuwa vema mitandaoni, so ni haki ya kutumia pesa kama wanavyosema watu kwamba atatua na ndege Arusha ya kumleta yeye pamoja na wife wake kwa sasa, mpenzi wake Brianna TZ. Ni wengi tuna shauku ya kuona hiyo ndege itakapokuwa inashuka, maana wengi wameshatarajia na kutoka katika chanzo, huyo amejitia kwamba yeye ni chanzo cha jirani kabisa na Harmonize, kwamba miongoni mwa surprise ambayo watarajie basi mashabiki wa Harmonize ni kumuona Konde Boy mwenyewe akishuka na chopa uwanjani. Hapo najua upande wa Rayvanny nao watakuwa wanajipanga kwa namna ya kwao peke yao. Tunafuatilia kujua nao akina Rayvanny wanakujaje. Je, wataruhusu Konde Boy awazidi katika kila kitu au performance itakuwaje? Lakini pia leo ni miongoni mwa siku ambazo uhalisia wa mbivu na mbichi unaenda kujulikana. Jukwani moja, maiki moja, muda tofauti.
ila audience moja, yani watu watakaowasikiliza na kuwajaji ni sawa. Mashabiki ambao watasogea katika show hiyo ya bure kabisa ni wale wale watakaoshuhudia show ya Harmonize, ni wale wale watakaoshuhudia show ya Rayvanny, na kwa pamoja tutajua nani kaibuka kidedea siku hii ya leo huko Arusha. Kiuhalisia Arusha pakaliki. Arusha mwisho wa mwaka huu imekuwa imevamiwa na mastaa, ni kama kiwanda cha Bongo Flava chote kimehamia Arusha, kwa sababu kumekuwa na pilika pilika kubwa sana, huku Harmonize, huku Rayvanny, huku Alikiba, huku Zuchu, huku Mara Kayumba. So utakuja kugundua kwamba ulimwengu mzima wa burudani umehamia Arusha, na hii ni kutokana na utaratibu wa Wachaga, lakini utaratibu wa watu wa kaskazini kwamba kila mwishoni mwa mwaka lazima warudi nyumbani, na hii inawapa nguvu zaidi ya kupambana kwamba kila mwaka mtu unaporudi usirudi ukiwa ni yule yule. Hii ni ishu kubwa sana kwa upande wa mashabiki wa Arusha, kwa sababu pia watu wanajua pesa imeenda Kilimanjaro na Arusha kwa sasa, Nandy mwenyewe Arusha. So utakuja kugundua kwamba Arusha imekuja kuwa na vibe kubwa zaidi nchini, huenda kuliko hata maeneo mengine kwa mwaka huu. Lakini kukumbushe kwamba Harmonize mpaka saa hizi bado pia anaendelea kutoa support ya ngoma ambayo amefanya vizuri kabisa akiwa na Ibra, inaitwa Addiction, ambayo tayari wameachia video yake. Lakini pia Toroka ya Angela inaendelea pia kufanya vizuri, ambayo hii pia ni ngoma ambayo Angela yupo na kaka yake Harmonize. So tukuja kugundua Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wanaendelea pia na harakati zao, lakini hajasahau kusupport wasanii wake. Bado Otile Brown kathibitisha kwamba alichokiahidi Harmonize kwamba watakuja na EP ya pamoja, tayari wameshafanya ngoma moja ambayo amesema jamani, mbishi kupita kawaida, na miongoni mwa ngoma ambazo amezifanya amesema hii ni kali sana. So tunasubiri muda tu ambapo itaachiwa. Arusha Ngarenaro, Rayvanny hapa, Harmonize hapa. Nani mkali kwa upande wako? Muda utatujuza mara baada ya show. Kikubwa ni kujua, mbali na kiburi cha pesa ambacho hawa vijana wawili kwa sasa wanacho, twende mbele turudi nyuma. Uhalisia ni kwamba Rayvanny, Harmonize so watu wa kubeza kwa sasa. Wote pesa ipo na wote kiuhalisia wana nguvu kwenye jamii. So kitendo cha wao kudondoka ama kufanya surprise kubwa kama hizi si vitu vya kushtua sana, kwa sababu tayari ilishajulikana na imeshatambulika kwamba pesa wanayo. Na tunavyozidi kuongea ni kwamba tayari Rayvanny mwenyewe ameshatangaza kuondoka WCB, huku za chini chini zikisema tayari ameshaachia bilioni 1 na fundi kaipiga kibindoni, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine tunaona ni kwa namna gani biashara ya kutengeneza na kuuza wasanii kupitia mikataba Diamond Platnumz inazidi kumlipa. Lakini speaking of Rayvanny, pia amekuwa naye anafanya vizuri kabisa na ngoma yake Mama Tetema ambayo ni global way kwa sasa, huku Teacher anakuambia we are outside and Hatua TV pia we are outside right now, na tunaenda kila kona ambayo wewe hukutarajia kufika. Jambo la msingi ni kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia ili tuende sambamba, kwa sababu Hatua TV we outside and with you everywhere.